Mimi naitwa Asnat Hamis Masudi ama Naswiati Natural Brembo. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya ni wiki ya hedhi salama na pia ni ndo mwezi wa hedhi huu, mwezi wetu wenyewe wanawake huu. Lakini katika kuadhimisha hiyo siku nimeamua kuja hapa shule ya msingi ya Ali Hassan Mwinyi. Kwanza ndo shule ambayo mimi nimemaliza hapa darasa la 7, lakini licha ya kwamba kumaliza hapa darasa la 7, nimeona nije niongee na wadogo zangu kuhusiana na masuala mazima ya hedhi, kutokana imekuwa dhana tena tofauti tofauti wakati dunia imeshabadilika. Kwenye swala zima la hedhi tunawaficha wajomba, kina baba, kina ba mdogo, wakati ni watu ambao wanatakiwa kujua. Tunawaficha pia mashangazi. Ndio ile unakuta mtoto wa kike anaingia hedhi kwa mara ya kwanza, mama anaogopa kuongea na mwanae, anamwambia nikupeleke kwa bibi, subiria nikubebe nikupeleke kwa bibi yako ndo akaongee na wewe. Sio sawa. Wewe kama mama ndo unayetakiwa umjulishe mwanao nini anatakiwa afanye. Kuna masuala ya kimila yawepo tu, wala hatuyapingi kiukweli, yani hatuyapingi, lakini tuwaeleze watoto ukweli, kutokana kwamba atakaposhika mimba utaiambia dunia nzima, na mimba ni sasa tunasema muogo, yani muogo wa jang'ombe ule, hata uficheje utatokeza tu. Sasa kwa nini mimba tuziseme? Swala la hedhi tunafichana, eh? Inabidi wazazi tuwaambie ukweli watoto wetu, tuwaambie ukweli wasichana wetu, kwa ajili ya kwenda kujifunza vingi na vingi na vingi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Esther Manjuna, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi. Shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu kwanza kilichonifurahisha zaidi ni kwamba watoto wamepata elimu. Unajua nani, kwa mila zetu za Kiafrika watu unakuta mama mtoto anaingia kwenye hedhi anasema mpaka ampeleke kwa shangazi. Sasa shangazi unaweza kukuta yuko mbali. Kwa hiyo mama anaona aibu kuongea na mtoto. Kwa hiyo unakuta watoto wengine elimu kama hizi hawapati. Na ikitokea labda ameipata wakati darasa lake halijafikia hicho kipindi, kwa hiyo mtoto anakuwa amekosa ile elimu. Mpaka aje aipate, unakuta mtoto anadhalilika. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kwa niaba ya shule kwa hiki kipindi, kwa sababu najua kwamba watoto wamepata elimu na wameipata kwa wakati mwafaka.
Ukiwa kama mzazi na mwalimu, na kipindi chote watoto wamekuwa wakiishi hapa, wanakaa muda mrefu sana shuleni, na kumekuwa na matatizo ya watoto labda kupata siku zao wakiwa hapa shuleni.
Ndio. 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 Ndio.
Changamoto hiyo unaikabilije ukiwa kama mzazi na ukiwa kama mwalimu?
Mimi nikiwa kama mzazi na nikiwa kama mwalimu, changamoto kama hiyo ikitokea, kwanza tumenunua na pedi, tumeweka akiba kwa ajili ya watoto wanaopatwa na shida kama hii shuleni. Sio shida anyway, yaani hiyo hali ikimtokea shuleni, tunawapa pedi, wanaenda wanajisitiri. Yeah. Kwa hiyo tunakabiliana nayo kwa sababu tuna kwa njia ya kununua zile pedi na kuzihifadhi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanapopatwa na hiyo